Hivi tunavyozungumza ni kwamba serikali tayari imesha allocate fund ya kujenga bandari mbili kubwa za uvuvi wa bahari kuu, sio haya madiko kama ya Malindi. Tenda wakati wote itatoka sasa hivi ya Pemba, ya Unguja tunasubiria michoro ikamilike. Tuna madiko na masoko makubwa kuliko ya Malindi mawili ambayo tayari yameshaanza ujenzi wake mkoani. Kwa ambao wanaangalia TV linaoneshwa ile sasa hivi liko asilimia 80 na fungu refu ndo limeanza sasa hivi. Halafu tuna masoko mengine afika 7 kama yale madogo madogo. Kwa hiyo lengo la infrastructure ni kwamba sasa serikali ya awamu ya 8 kwanza iache athari ikiondoka, lakini la pili infrastructure ndo zinazosupport zile value chain, kwa sababu Zanzibar tunaambiwa kwamba post harvest loss ni zaidi ya asilimia 30. Maanake mvuvi akivua mpaka akiuza thamani ya kile anachokiuza kimepotea zaidi ya asilimia 30. Tukiwa na yale masoko, mtakuwa na mitambo ya barafu, mtakuwa na sehemu za kuzalishia barafu, kwa hiyo tutaweza kupunguza vitu hivyo. Na siku zote tunasema business yote ikiwa lucrative, ikiwa inavutia, kina mama wanawekwa nyuma. Sisi tulishaliona, tumetengeneza mkakati mzima wa kuwalinda wakulima wa mwani na wanawake katika sekta ya uchumi wa buluu. Tuna strategy. Kwa hiyo lengo ni kwamba wanawake wasitolewe kwenye hii sekta. Kwa hiyo mikakati ipo mingi, muda haupo, lakini mfano mmoja ni kwamba ukienda ukiomba mkopo, kikundi ambacho front line kuna wanawake na front line kuna wanaume, sisi tuna kipaumbele kile ambacho front line kuna wanawake. Hatusemi kwamba lazima waweke wanawake watupu, kwa sababu kuna kazi hawaziwezi. Kwa mfano tumewapa boti, hawana command ya kuzitumia zile boti, kina baba wameingia pale, lakini at least kwamba kile kikundi kinaonekana kina element ya kwamba kina mama wako mbele. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana nayo kuwa imekaa sawa. Swali la madagaa, Zanzibar ni sehemu moja kuu, kitovu kikubwa cha uuzaji wa madagaa, lakini wauzaji wa madagaa, yani nakusudia wale wajasiriamali, hawafaidiki. Hawafaidiki kutokana na ule muundo uliopo. Njia ya kuondoa ni viwanda. Tuna viwanda viwili ambavyo sasa hivi napata taarifa katika asilimia 60 mpaka 65. Huenda vikamalizika wakati wowote mwezi wa 7 wa 8 ukimalizika, lakini bado mashine tunategemea tupate mwekezaji. Sio kwamba hatuna hela, tunataka ule mwekezaji aseme nataka mashine gani ili tuingize yeye afanye kazi. Ikipatikana hiyo itakuwa ni game changer kwenye issue za madagaa na vitu vinafanana kama hivyo. Uchumi wa buluu hasa wa Zanzibar una vitu vingapi? Tunasema uchumi wa buluu una vipaumbele vitano. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza uvuvi mdogo mdogo, uvuvi wa kati na uvuvi mkubwa, pia na ufugaji wa mazao baharini. Hiyo ni ajenda, hiyo ni priority moja ya uchumi wa buluu. Lakini priority ya pili ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na utalii endelevu, kwa sababu tunaelewa kwamba utalii ndio tunasema main economic engine ya Zanzibar. Lakini kama hatukufanya kwa njia endelevu, utalii utakuwa haupo baadaye, kwa sababu zile rasilimali zitapotea. Kwa hiyo ni ajenda ya pili, hiyo ni priority ya pili. Priority ya tatu ni usafiri wa baharini, biashara za baharini, miundombinu ya baharini na vitu vinavyofanana hivyo. Hiyo imewekwa kama ni priority ya tatu katika sera ya uchumi wa buluu ya Zanzibar. Ya nne ni kuhakikisha Zanzibar inajitosheleza kwa nishati, ikiwemo nishati mbadala na nishati ya mafuta na gesi. Na priority ya tano ni kuhakikisha kwamba zile rasilimali za bahari na zinazoitwa rasilimali za uchumi wa buluu zinatumika kwa njia endelevu. Kwa hiyo tunasema usimamizi wa rasilimali za bahari. Kwa hivyo ni vipaumbele vitano vya sera ya uchumi wa buluu ya Zanzibar. Lakini napenda mfahamu pia waandishi wa habari kwamba Wizara ya Uchumi wa Buluu ni wizara changa kuliko zote serikalini. Kwa hiyo tumeanza zero, hatukuwa na benchmarking. Wizara nyingine wameanza miradi tayari wanayo wanaendeleza, sisi tumeanza zero. Kwa hiyo unakuta kwamba pengine miaka ile miwili ya mwanzo utekelezaji wa ilani ilikuwa tunajipanga tufanye vipi, tulikuwa hatuna sera, hatuna mkakati, hatuna tools, tunasema hatuna. Kwa hiyo tulisuasua, lakini tumeweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa. Sasa kabla sijaenda kwamba ilani mpya nataka lini, labda nichambue kidogo yale maswali ambayo mimi naweza nikatolea ufafanuzi. Kuna wataalamu hapa wametaka numbers kwenye uvuvi zilitolewa pale kwamba samaki walikuwa mwaka 2020 wakati serikali hii inaingia madarakani walikuwa wanaweza kuvuliwa ni tani kama 38,108 hivi, lakini mwaka uliopita 2024 tumefika kwenye 80,000. Ndio maana ukaambiwa hilo ni ongezeko karibu la asilimia 100 na ngapi hiyo? 20 na kidogo, si ndio? 107. Sasa Suala ambalo ni very interesting alilichokoza mwandishi kiongozi hapa ni kwamba mbona samaki wanaongezeka lakini bei ina skyrocket? Kwa nini? Sasa tunaelewa kwamba bei ni function ya supply na demand, yani mahitaji na upatikanaji dunia nzima, mpaka dunia itamaliza. Kitu kinachoitwa seafood hakitoshi kwenye soko, hilo tunaelewa. Halafu uzingatie nchi ambayo ni kitovu cha utalii kama Zanzibar. Kwa hiyo swali hilo litakuwa linaendelea hivyo hivyo. Sasa upande mwingine wa shilingi wa kuangalia ni kwamba tunaona kwamba bei ya samaki mwaka 2000 mpaka kufika 2024 imeongezeka kwa asilimia 201. Sasa hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Inaenda kwenye mifuko ya wavuvi na value chain, yani wanaoshughulika katika ule mnyororo. Kwa hiyo mlaji analalamika sawa, lakini mvuvi kwake yeye ni nini? Faida. Kwa hiyo siku utasema kwamba bei ya samaki ishuke, manake na industry nayo inapata damage. Kwa hiyo kupea kwa hii industry siku zote ni kuonesha kwamba bei ya samaki au seafood iko juu. Hapo inaonesha kwamba hiyo industry iko high. Sasa kinachotakiwa ni angalau kufanya uwiano. Kwa hiyo huu uwiano ndo tunaofanya ni kwamba ukilazimisha samaki wavuliwe mpaka bei ishuke, manake hicho kitu kinacho sustainability alichokizungumza mkurugenzi itakuwa hakipo, itabidi uvue mpaka samaki wachanga. Kwa sasa hivi mwelekeo ni kufuga, kwa sababu tuseme ukweli, kuna sehemu tumefanikiwa, sehemu hatukufanikiwa. Sehemu ambayo moja hatukufanikiwa ni hiyo, kwa sababu ilikuwa hatuna vifaranga, hatuna utaalamu na uelewa wa watu pia ulikuwa mdogo. Kwa sasa hivi tumebadilisha gia, hatutofanya tena vile, tutafanya wa kibiashara moja kwa moja. Similar situation iko kwenye mwani. Mwani ilikuwa 2020 ulikuwa tani ni kama 8600, lakini sasa hivi tuko karibu 19,000. Unaona kwamba zimepanda sana. Sasa zikipanda na bei, mkurugenzi alishaelezea, ilikuwa watu wanauza kilo moja 300 mpaka 400, sasa hivi kilo ishagonga mpaka 1000. Na hiyo sio bei ya mwisho. Tunategemea kwamba viwanda ambavyo tayari viko kwenye pipeline, sasa tuna viwanda vitatu ambavyo tushaingia mikataba na wawekezaji, kikiwepo kile kikubwa cha Pemba, vikianza kazi bei moja kwa moja itakwenda juu, kwa sababu demand ya vile viwanda na supply ya mwani havitoana. Kwa hiyo lazima bei ya mwani ya mkulima itapanda.